Kufa kwake na kuingia katika utukufu wake. Maana yake kupaa kwenda mkono wa kuume wa Baba. Tunaposema mkono wa kuume, we are not actually talking about the right hand. Tunazungumzi mkono ulioko kulia, tunazungumza the powerful hand of God au kwenye nafasi ya juu zaidi. Tunajua amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Hiyo ni matokeo ya kazi aliyoifanya. Tunaita kazi kamilifu ya Yesu Kristo, finished work of Christ, ambayo ndo ilipita katika hatua ya mateso, akafa, akafufuka, na kuanzia hapo kuna product ilizaliwa, which I call this is a summary of the gospel. Summary of the gospel kwa lugha rahisi nini? Summary ya injili kwa lugha rahisi ni nini? Imezunguka kwenye maeneo haya tangu tuanze. Sisi wote ni mashahidi, sio formula aliyotengeneza Apostle Shemeji Melayeki. Sisi wote ni mashahidi kwa jinsi tulivyokuwa tunajifunza kwa kuchambua maandiko taratibu na kupitia mitume wanavyofundisha. Tukamwanza Mtume Peter. Jana tukasema hivi, tangu anasema injili ambayo wengi tunaitafsiri kama ni habari njema haizungumzi tu habari za njema ya kitu gani, lakini hapa imeelezwa tangu tuanze. Injili ambayo ni habari njema si habari ya kitu kingine, bali ni habari ya Yesu kupata mateso, kuzikwa, kufufuka na kupaa. Narudia tena, ni habari ya Yesu Kristo kupata mateso, kufa, kuzikwa, kufufuka na kupaa. Unaona hiyo hako kawimbo? Tunaweza tukawimba. Injili ni habari ya Yesu Kristo kufa, yani kuteswa, kufa, kufufuka na kupaa. Hiyo ni part A. Part B na matokeo yanayoambatana nayo ambayo ni nini? Tulisema jana, tusoma jana jinsi Paulo alivyo expound tangu Yesu alipoanza kule na jinsi Paulo alivyo expound. Akasema hivi, matokeo ya injili hiyo, matokeo ya hiyo kazi ambayo nimeitaja ya Yesu kuteswa, kufa, kuzikwa, kufufuka na kupaa au kuingia katika utukufu wake ni nini? Ni kutokea kwa kitu kinachoitwa nini? Toba iletayo ondoleo au kufutiwa au kuepushwa dhambi. Ndicho ambacho Paulo ametaja, Petro ametaja mara tatu, ambayo hiyo toba iletayo ondoleo la dhambi, iletayo kufutiwa, iletayo kuepushwa na dhambi. So that is, hiyo ndio message ambayo sio ya Apostle Shemeji Melayeki. Tumeona Yesu akisema kwenye Luka 24 kuanzia mstari wa 46, kuanzia mstari wa ule 27 pia, kwenye mstari wa 27 pia tumeona Paulo akisema, Petro akisema, Petro akasema kwenye the same place, kwenye Matendo ya Mitume 2 tukaona akizungumzia the same thing. Alafu akaenda 3 akazungumzia mara 2. Akaenda kwa Kornelio akazungumza mara 1. Kwa hiyo confirmation yetu mpaka sasa hivi bila kulazimishwa na mtu, tumeona injili ina component hii: mateso ya Yesu Kristo, kufa kwake, kuzikwa, kufufuka na kupaa au kuingia katika utukufu wake, ambayo inaleta, ndio maana anasema mkiamini tufanyeje? Akasema aminini. Kuamini nini? Hicho nilichokisema, ili mpate ondoleo la dhambi. Petro anasema, Yesu anasema, Petro alipokuja kuhubiri siku ya Pentekoste akasema tena ili mpate ondoleo la dhambi. Petro wakati anahubiri tena mbele ya wale watu baada ya yule kilema kutembea kwenye Matendo ya Mitume 3, akarudia tena ili dhambi zenu zifutwe. Alafu akaja kwenye Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa 28, jana tumekuwa tunasoma, akasema tena ili apate kumwepusha kila mtu na maovu yake. So that is the summary of the gospel kulingana na tulichosoma kwa Yesu na tulichosoma kwa Petro. Je, wengine wanasemaje? Twende systematic, we are not in hurry.